Rebeka Mugara ni mama wa watoto saba kutoka wilaya ya Masisi. Alipotezana na mume wake pamoja na mtoto wake mmoja wakati kijiji chao kilipovamiwa na waasi, hivyo kila mmoja akakimbia kivyake.
Mume yangu sijue kama alishaenda wapi, kama alishakufa, kama ngali sijue. Na nilishakosa na mtoto moya. Lepo tukimbilie tulitokaka Shasha. Nilikuwa siku ya tano tukafika Saki, kufika Saki siku ngapi tukakimbia. Wale nilishakosa watoto wawili na mume wangu nishamkosa. Sijue kama walishakimbilia wapi, kama alishakufa, kama wangali sijue.
Migogoro ya vita inaendelea kuathiri watoto, hasa wanafunzi wa shule kutoka vijiji mbalimbali, kama ilivyo kwa Claudine Modeste na Anwarite Mushonga ambao kwa sasa wanaishi katika kambi ya Lac Vert pa Mugunga pamoja na watoto wengine wameshindwa kusoma kutokana na uvamizi wa vijiji vyao.
Ilikuwa vendredi na tumerudia kwa masomo kufika après kurudia tumefika kumwingine ma 17h masasi imeanza lia, wanatuambia tusitoke, tusikimbilie ngambo za Weremana, tukimbilie ngambo za Saki. Juba M23 wamefika nani munjia kuendea Saki bashaifunga.
Mimi naona wengine wako nasoma, si hatusome. Mimi nasikia kabisa roho inaniluma, na sie tu tunaweza omba tusome, ni kutusaidia tu vita iishe tusome. Sasa tuko naona wengine wanasoma na sie tunahuzunika sana.
Tunasikia wengine wameenda mitaani wanazunguruka zunguka barabara kwa sababu ya kukosa masomo.
Ndiyo, tunazunguruka sana barabara, bamwa wanabagonga, wengine wanaiba juu kukosa masomo. Saidia.
Kama ilivyo kwa wanafunzi, walimu pia wameathirika sana na migogoro ya kivita mashariki mwa Kongo, kwani wengi wao wamepoteza ajira zao, kama ilivyo kwa Omba Mungu, mtetezi wa haki za walimu kutoka Masisi na Walikale, ambaye kwa sasa ni mkimbizi katika kambi la Mugunga magharibi mwa mji wa Goma.
Ukiona hata watoto wenye wananizunguruka utakuta ni huzuni. Tumekosa tufanye nini? Tunaenda tunalilia government fasi yote tumepita, tunapiga milango, tunasema watusaidie, amani irudi, tuone kama watoto watarudi shuleni, kwani hatuna ingine kazi yenye tunaweza patia mtoto, lakini masomo ndio tunaalia tu iweze kufunguka, amani ikue, watoto warudie, waone kama wanaweza rudia kwenye mashule.
Luanda Priska ambaye ni mshauri wa gavana katika masuala ya elimu, ambaye yupo ziarani katika kambi mbalimbali za wakimbizi akifanya tathmini ya watoto ambao wameshindwa kusoma, ikiwa ni jitihada za kutafuta mbinu za kuwawezesha wanafunzi kurudi shuleni.
Swali ya watoto leo asubuhi sana nilianza ile kazi kupita kwenye masomo mbalimbali kwenye kunakuwa wakimbizi, na hapa Nzulo pia kunakuwa watoto wenye wanakuwa ndani ya masalle de classe. Tuliangalia ya kwamba wale wakimbizi wanapasha toka mwa ile masalle de classe, tunawapatia mabashi waende kujiinstaller na wengine kwenye kambi ili waache watoto waweze kuendelesha shule vizuri.
Akiwa ziarani katika mji wa Butembo, gavana wa Kivu Kaskazini Peter Chirimwami aliwasihi wakazi kuwa wavumilivu kidogo, kwani jeshi linapanga njia za kurejesha amani katika maeneo yote inayodhibitiwa na waasi wa M23.
Tuliongea pia kuhusu mashambulizi na hali ya usalama, na yote tuliyaongelea na tukaongea tutajikamata namna gani kwa kufuatana na vision ya chef de l'etat, namna yeye mwenyewe anajiimplique kuleta usalama.
Ndio, lakini
kuambia watu wako wavumilivu kidogo.
Kambi nyingi kwa sasa zimefurika na wakimbizi ambao waishi katika maisha magumu kwa ukosefu wa mahitaji muhimu kama chakula, dawa na huduma mbalimbali za kujikimu kimaisha, huku wengi wao wakisihi serikali kufanya jitihada za kumaliza vita ili warudi nyumbani. Hoser Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.